Father, we praise you. Father, we love you. We worship you because you are good, Lord. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakuinua. Bwana Yesu ninakuheshimu. Asante Bwana Yesu kwa kunifia msalabani, kuilipa deni yangu ya dhambi. Asante Yesu mwana wa Mungu kunifanya kuwa mwana, jina langu likaandikwa katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya nipate njia ya kumfikia Baba yangu kupitia maombi na imani. Bwana wa rehema, mchana huu wa leo ikiwa tarehe 11, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unioshe, nitakaze kwa damu yako. Naomba rehema zako, naomba huruma zako. Vile nimeinua mikono, isamehe familia yangu, isamehe jamii yangu, ili mchana wa leo baraka ambayo imeachiliwa isije ikanipita wala kuwapita watu wa familia yangu. Sema mchana wa leo namkataa shetani na utawala wake wote juu ya mambo yangu yote. Mwezi wa 8 aliyoyapanga Ibilisi na maadui nimeyapangua kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo maisha yangu yatakuwa salama, mimi na familia yangu. Roho za kifo, roho za machozi, roho za huzuni nazikemea maishani mwangu. Sema Bwana Yesu, nataka nikujue na nikufahamu. Achilia rehema zako juu ya maisha yangu, ufunuo wa neno lako, ufunuo wa maombi, ufunuo wa kila jambo nilifanyalo duniani. Sema kuanzia dakika hii mipango ya maadui na isabaratike, mpango wa Jehova na ufanye kazi maishani mwangu. Sema mimi nitafanikiwa, mimi nitafanikiwa, maono yangu yatatimia, mapenzi ya moyo wangu yatatimia mchana wa leo. Sema hakuna kizuizi kule ninaenda, lazima nitafika. Maono niliyonayo hayo yatatimia, maombi ya moyo wangu hayo yatajibiwa. Sema huu ni mwaka wangu, huu ni mwezi wangu, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana kwa ajili ya maagano ya moyo wangu na yeye yaanze kufanya kazi. Sema Bwana Yesu, yashughulikie maisha yangu, yashughulikie mambo yangu. Bwana Yesu, yashughulikie mahitaji yangu, yashughulikie leo yanayosumbua moyo wangu, yashughulikie Bwana. Shughulikia moyo wangu, shughulikia maisha yangu, shughulikia jamii yangu, kwa maana umeaminika sana. Wewe ni mwaminifu. Nataka tuabudu na huu wimbo unasema, Baba mikononi mwako najiweka. Thank you Lord Jesus. Uimbe kutoka ndani ya moyo wako, Bwana wa majeshi akaweze kutenda, maana ameaminika sana. Bwana Wewe ni Baba yangu, wewe Mungu wa Danieli, wewe Mungu wa Musa, wewe Mungu wa Ibrahimu, ndiye Baba, mikononi mwako najiweka na kuabudu nikisema wewe ni Baba. Oh Baba, mikononi mwako najiweka na kuabudu nikisema wewe ni Baba. Oh Baba, mikononi mwako najiweka na kuabudu nikisema wewe ni Baba. Baba, mikononi mwako najiweka na kuabudu nikisema wewe ni Baba. Baba, mikononi mwako najiweka na kuabudu nikisema wewe ni Baba yangu.
Wewe ni baba yangu uishie na uwezaye. Bwana, hatuna baba wa dunia tunaweza tukakimbilia, na hata kama tunaweza tukamkimbilia, kuna mambo hawezi kututendea. Lakini wewe Baba, tunajiweka mikononi mwako asubuhi ya leo, tunajiweka mikononi mwako mwaka huu wa Bwana wa mbinguni wa 2024. Tunajiweka mikononi mwako mwezi huu Bwana wa mbinguni wa 8. Tunajiweka mikononi mwako katika hali zote, mfalme wa amani. Mkono wako unaweza, mkono wako una nguvu, mkono wako Bwana unatenda mambo ya ajabu. Bwana wa rehema, tunaomba unyoshe huo mkono wako, maana ukiunyosha mambo yote yatakuwa sawa maishani. Ukiunyosha Bwana wa mbinguni tutainuka viwango. Ukiunyosha Bwana wa mbinguni Mwokozi tutafarijika, tutainuliwa Bwana wa mbinguni Mwokozi, na makubwa yatatendeka in our lives, O God, in the name of Jesus.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, Yesu makofi mazuri maishani mwako. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza ya kwa ajili yangu. Najua Bwana
Atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua,
Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu.
Tena najua,
Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu.
Thank you, Lord. Kabla sijaingia kwa mahubiri ya siku ya leo, tafadhali ninaomba, na kuna kelele nasikia kwa microphone Makau, tafadhali ondoa hiyo kelele. Hiyo kelele unapoisikia hivyo, hata video haitakuwa sawa, haifai kuwa hapo. Shika mkono wa mwenzako kwa haraka tafadhali. Shukuru Bwana kwa yale anaenda kutenda katika maisha yake, na ushukuru Bwana kwa sababu hata haibika. Shukuru Bwana kwa sababu ya kile anaenda kufanya, na umwambie Bwana ni asante, kwa maana Baba atapigana na aibu ya moyo wake, aibu ya maisha yake. Shukuru Bwana mchana wa leo. Nasema mshukuru Jehova, kwa maana aibu ataiondoa katika maisha ya huyo ambaye umeshika mkono. Kuna kitu Bwana atafanya na aibu itaondoka. Hii ni testimony ambayo itatolewa na watu. Watu watatoa shuhuda ya kwamba surely after kumshukuru Bwana, aibu ambayo ingenifunika Monday Mungu aliondoa. Aibu ambayo ilikuwa imenigojea baada ya huduma Mungu ameiondoa. Aibu ambayo ningepatana nayo mwezi huu, mwaka huu, Bwana ameiondoa. Shukuru Bwana kwa sababu ya kile anaenda kufanya. Kuna njia inaenda kutumiwa na Jehova kwa ajili ya kusolve problems zake. Kuna njia Bwana anaenda kuitumia. Me, I don't know this way, but ninajua kuna kitu Bwana anaenda kufanya kitamuondolea aibu maishani. Mimi nasikia asubuhi ya leo nikuambie, the God of Israel atatenda muujiza kwa ajili yako. Inasikia nikuambie this morning ya kwamba ninayemwabudu ni mwaminifu. Anasema hakuna aibu in your life. I don't know kile anaenda kufanya, but sauti yake inasema siku ya leo ya kwamba nishukuru mimi leo na mimi nipambane na aibu zako. Shukuru Bwana asubuhi ya leo, apambane na aibu zako. Mwambie Bwana ni asante kwa nguvu zake, apambane na aibu zako. Mwambie Bwana ni asante kwa uwezo wake, apambane na aibu zako. Mwambie Bwana ainuliwe siku ya leo, apambane na aibu zako in the mighty name of Jesus. Kwa maana umeombea mwenzako, sasa na wewe anza kumshukuru Bwana. Wachana na mwenzako sasa, begin to thank the name of the Lord na kumwambia Jehova ni asante, maana kwangu hakuna aibu, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya upako wa Roho Mtakatifu, hakuna aibu in my life. Mwambie Bwana ni asante, ni asante, ni asante. Kitu kikubwa kinaenda kutendeka baada ya hizi.
Shukrani za siku ya leo, kuna muujiza unaenda ku take place. Waambie Bwana ni asante. Si unajua ana nguvu za kutenda? Si unajua anaponya magonjwa? Si unajua anatenda miracles? Si unajua anainua watu? Si unajua ana uwezo wa kubariki? Waambie Bwana ni asante. Si unajua anaweza kulipa hiyo deni? Waambie Bwana ni asante. Hey, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Atapambana na aibu zako. Yes my God. Inua sauti yangu kiasi. Yes my God. Laishabeganda ribabosotoribibie shendererere. Laikati ya kati ya kati ya kati ya baba. Laiveshe pereki na zizeba. Alba zive kepila lazanda. Yaileka yaireda yaireta. Leba sakira biganda. Walio na deni ushukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Walio na deni za watu wale hawajalipa renti, wamwambie Bwana ni asante, anajua vile atakavyofanya. Wamwambie Bwana ni asante. Wale hawana school fees, wamwambie Bwana ni asante. Wale ambao wameambiwa kazini mambo sio mazuri, unaweza ukafutwa kazi, waambie Bwana ni asante, anajua kile atakachokifanya. Wewe ambaye umepatana na challenges this week, begin to thank the name of the Lord, begin to worship the name of the Lord, begin to glorify the name of the Lord. Waambie Bwana ni asante kwa vile ulivyo, vile ulivyo mkuu kuliko matatizo na shida zetu, vile ulivyo mkuu kuliko deni tulizo nazo, vile ulivyo mkuu kuliko maadui zetu. Tunasema ni asante asubuhi ya leo, vile ulivyo o Bwana kuliko matatizo tulionayo. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Jesus. Inua hiyo sauti mbele za Bwana. Shukuru Bwana kwa challenges unapitia. Shukuru Bwana ajue vile atafanya nazo. Waambie Bwana, nimeona nikushukuru, sina kitu, lakini nimeona nikuambie ni asante. Akaunti yangu imekaa dormant, lakini nimeona nikuambie ni asante. Baba, sina pesa za kuclear my bills, lakini nimeona nikuambie ni asante. Baba, mimi ni mgonjwa, lakini nimeona nikuambie ni asante. Baba, nina maadui wengi, lakini nimeona nikuambie ni asante. Baba, ninayo mambo yamenizunguka ambayo ninaona mimi siyawezi, lakini nimeona nikuambie ni asante. Ninayo mambo yananisumbua, lakini nimeona nikuambie ni asante. Nyumba yangu haijakaa vizuri, lakini nimeona nikuambie ni asante. Maisha yangu sio mazuri vile, lakini nimeona nikuambie ni asante. Sijayafikia mapenzi ya moyo wangu, lakini ninaona nikuambie ni asante. Hata hapa nilipo leo, Baba, ni asante sana yale umetenda in my life. Baba, ninasema ni asante. Miaka ambayo nimeishi duniani, nimeona nikuambie ni asante. Thank you Lord. Thank you Lord. Jesus, my Father, I know that you are good, my Master. Thank you, Lord Jesus. Father, I praise you. I worship you, Father. Glorify the name of the Lord. Thank the name of the Lord. Ni mwaminifu Bwana aliyekuita. Ni mwaminifu, mwambie ni asante hata kama hajatenda. Mwambie ainuliwe na ahimidiwe milele. Shukuru Bwana. Fadhili zake za milele.
Fadhili zake ni za milele. Fadhili zake za milele. Ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Wewe ni Bwana ni mwema. Shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Inueni Bwana ni mwema. Inueni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Inueni Bwana ni mwema. Watu wote waseme, wazee wote waseme, fadhili zake za milele. Oh, fadhili zake za milele. Inueni Bwana ni mwema. Tukuzeni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele.
Huyu Mungu ni Mungu aishie na awezaye, na fadhili zake ni za milele. Wapendwa, nasikia nikwambie, haujasahaulika, haujasahaulika. Mambo yako yanaangaliwa, mambo yako yanaangaliwa. Haujasahaulika my friend, haujasahaulika.
Shukuru ni Bwana ni mwema.
Fadhili zake za milele.
Shukuru ni Bwana ni mwema.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake za milele.
Jana haikutendeka kama vile ulikuwa unatamani. Mwezi uliopita haikufanyika kama yalivyokuwa matarajio yako, lakini Mungu anasema sija kusahau, na ninajua sababu ya haya yote, na nitakapotenda utaliinua jina langu na utalitukuza. Utarukaruka kwa sababu ya furaha ya matendo ya Jehova. Bwana ni asante sana kwa maana unaishi.
Shukuru ni Bwana ni mwema.
Fadhili zake za milele.
Wadada wote na waseme,
Fadhili zake za milele.
wadugu wote na waseme,
Fadhili zake za milele.
kanisa lote na tuseme,
Fadhili zake za milele.
shukuru ni Bwana ni mwema.
Fadhili zake za milele.
Mwinueni Bwana ni mwema.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zako za milele.
Fadhili zake za milele.
Tukuzeni Bwana ni mwema.
Za milele.
Shukuru ni Bwana ni mwema,
Fadhili zake za milele.
fadhili zake za milele.
Fadhili zake za milele.
Mtu amwinulie Bwana mikono na hako ka sound hakajaondolewa. Si kama makao hayupo, Joji unaweza kibia hapo na uondoe hiyo sound. Angalia inatoka wapi hiyo sound, hiyo doke, kwa sababu sio nzuri hata kidogo. Thank you Lord Jesus. Mtu amwinulie Bwana mikono, sema Baba ni asante, maana haujanisahau. Baba ni asante, maana niliyoyaomba utayatimiza, utayajibu maombi yangu na moyo wangu utafurahia. Sema Bwana ni asante, maana anayepigana na mimi ana nguvu kuniliko, lakini sio kukuliko. Anayechezea maisha yangu ana nguvu kuniliko, lakini hana nguvu kukuliko. Wewe ni mwamba imara, uweza wako ni wa ajabu, waweza kuangusha ngome na tawara za adui. Sema mchana wa leo, vile nimeinua mikono yangu, pigana na yeye aliye na nguvu kuniliko, pambana na yeye aliye na nguvu kuniliko. Bwana wa majeshi, usimuachilie aliye na nguvu kuniliko. Bwana wa rehema, hayo magonjwa yaliyo na nguvu kuniliko, hayo majaribu, hayo matatizo, hao maadui, hao madevil worshiper, hao mafreemason, hao waganga, Bwana wa mabwana, sema pambana na wao, pambana na wao, pambana na wao, pambana na wao wanaopinga maono yangu, pambana na wao wanaopinga imani yangu, pambana na wao wanaopinga maono yangu, pambana na wao. Sema Jehova, ninakuachia, pambana na wao kutoka ushago mpaka hapa, pambana na wao kwa kazi za mikono yangu, kwa wokovu wangu. Sema pambana na wao. Kama unajua wako, sema vizuri, sema vizuri, sema vizuri, sema vizuri.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7, Biblia inasema ya kwamba mataifa walio na nguvu kukuliko, mimi nikiwa Mungu wako ndiye nitapambana na wao ili waondoke mbele yako, upate kupata kile ambacho nimekuahidi. Kwa baraka yako kuna aliye na nguvu, lakini Mungu atapambana na yeye. Leo ninatangaza Jehova apambane na yeye. Huyu ambaye ameleta pingamizi, sema pambana na yeye. Huyu amesimama mbele yako, sema pambana na yeye. Huyu anayepinga ndoto yako, sema pambana na yeye. Endelea kusema pambana na yeye. Huyo anayetumia uchawi, huyo anayetumia uganga, huyo anayetumia majini, huyo anayetumia ofisi, huyo anayetumia wakili, huyo anayetumia judge, huyo ambaye anatumia uchawi, huyo anayetumia waganga, sema pambana na yeye, pambana na yeye, pambana na wao, pambana na wao. Sema Jehova, pambana na wao. Ili wana wa Israel waipate nchi ya Canaan, Ilibidi Mungu apambane na mataifa saba. Mbele yako kuna upinzani, my friend. Bible inasema katika kitabu cha Deuteronomy, inasema ya kwamba Mungu atawafanya maadui wako waliokuja kwa njia moja watawanyike kwa njia saba. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ulikuja katika ibada hii na ukaingia asubuhi na mapema, asubuhi na mchana wa leo, maadui wako watawanyike, maadui wako watawanyike. Nasema wasambaratike, nasema homa zao zibomolewe, hema zao ziwe confused. Nasema mikutano yao isiishe, isiishe kwa amani. Wanaopambana na wewe mahali walipo saa hii, mahali wamekuwa wakikutana ili waongee kinyume na wewe, ninaachilia confusion, ninaachilia mgongano, hawatakuwa na amani tena. Jina lako ninalikonekta na nguvu za Imanueli. Tetewa na mbingu, tetewa na Jehova. Mahali jina lako lilipelekwa, tetewa na Imanueli. Kile unahitaji, tetewa na mbingu. Ninatangaza mchana wa leo kwenye kampu ya maadui kuwe na confusion, kuwe na mgongano, wasiwe na amani. Maadui wako wasifanikiwe, wasione mwanga, kwao kujae giza, njia zao ziwe teresi. Malaika wa Bwana awafuate na mijeredi, awacharaze kwa ajili ya kuchezea mtumishi wa Jehova, kwa ajili ya kuchezea aliyesema hapana kwa ukahaba, kwa ajili ya kuchezea aliyesema hapana kwa ulevi, kwa ajili ya kuchezea aliyesema hapana kwa wizi na ukora, aliyesema ya kwamba hataenda kwa waganga. Baba, pambane na wao wanaopambana na wewe. Baba, pigane na wao wanaopigana na wewe. Sema Jesus, Jesus. Sema pambana na wao, pambana na wao waliofanya maisha yako kuwa magumu. Ambia Jehova, pambana na wao waliofanya ulie machozi. Ambia Baba, pambana na wao waliofanya ukunywe madawa kwa ajili ya magonjwa. Ambia Baba, pambana na wao waliosema utaolewa, waliosema utaoa, waliosema utapata gari, waliosema utatajirika, waliosema utajenga. Hey! I feel the presence of God. Inapambana na wao. I feel the power. Inapambana na wao wanaoleta makesi kwa ajili yako. Pambana, pambana na wao Baba, pambana na wao, pambana na wao kulingana na Deuteronomy 7. Pambana na wao. Jesus. Ambia Bwana apambane na wao. Hao maadui wa Ushago, hao maadui wa Kiambu, maadui wa Nairobi, waachilie mbele za Bwana wanaokusengenya usiku na mchana. Ambia Bwana, pambana na wao. Nimekuachia, pambana na wao. Wanaonipinga, pambana na wao. Hata mimi ninaomba siku ya leo, Maadui wa madhabahu haya, pambana na wao Jehova. Maadui wa mwito huu, pambana na wao Baba. Maadui wa baraka zangu, maadui wa maono yangu, maadui wa baraka zangu, maadui wa familia yangu, pambana na wao Baba, usiwape nafasi Jehova. Wanaozuilia nipate kilicho changu, pambana na wao in the name of Jesus. Omba hayo maombi ukiwa serious. Achilia hao mbele za Bwana, achilia wao mbele za Bwana. In the book of Second Peter, Second Timothy chapter number 4 and verse number 14. Anasema pambana na yeye. Iskanda alinifanyia mabaya, lakini pambana na yeye. Iskanda, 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 yule ambaye ni mfua fedha, lakini Paulo anasema Jehova, pambana na yeye. Pambana na Iskanda. Ni Second Timothy chapter number 4 and verse number 14. Paulo anasema alinifanyia madharau, pambana na yeye. Alinitukana mimi, pambana na yeye. Alinionyesha mabaya, pambana na yeye. Ambia Bwana, pambana na yeye. In the name of Jesus. Wanaenda kwa wachawi wakitaka wewe ufe, wanaenda kwa waganga ili wasimamishe mambo yako. Kwa nini na wewe siku ya leo usimwambie Bwana apambane na wao? Baba, wote ambao ni against this altar, leo ninaomba pambana na wao wherever they are, tusiwape nafasi tena. Pambana na wao, pambana na wao, pambana na wao wakiwa njiani, wakiwa mashambani, wakiwa nyumbani kwao, pambana na wao. We declare war. Tunatangaza vita na maadui wa imani, tunatangaza vita na maroho yote machafu. Pambana nayo Bwana, pambana na wao, pambana na wao popote wanafanya vikao, pambana na wao, pambana na wao in the name of Jesus. Bwana, pambana na hao maadui, pambana na wao, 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 maadui wa nyumba yangu, maadui wa wapendwa hawa, maadui wa baraka zao, maadui wa kile umetupatia, maadui wa imani hii, maadui wa baraka zetu, pambana na wao Baba, pambana na wao, pambana na wao. Jesus my Father. First Timothy, Second Timothy chapter number 4 verse number 14. Iskanda alinifanyia mabaya, pambana na yeye. Iskanda alinitukana, Iskanda alinionyesha madharau, pambana na yeye. Jesus, pambana, pambana Bwana wa majeshi, pambana na yeye, pambana na wao. Lord Jesus, you are able, Father. There is none like you, my dear Father. Wale wote walio chini ya sauti hii, nataka niwatangazie leo, Mungu ambaye amenipigania miaka 20 ya huduma, nimepatana na many challenges na nimepatana na majaribu mengi. Nimewapenda watu wasionipenda, nilisupport watu ambao hawakunisupport, niliwaombea watu ambao hawakuwa na haja na maombi yangu, nilitumia siku zangu kwa ajili yao na mali zangu, lakini wale watu baadaye wakaumiza moyo wangu sana. Lakini nataka nikutangazie leo, aliyenishikilia hii miaka yote na leo ninamhubiri
Licha ya hali zote, safari yako haitakwama. Haijalishi ni nani atakayeondoka, safari yako itaendelea, maono yako yatatimia. Wakiweko wasipokuweko, Mungu atakutendea. Akiwa pale asipokuwa pale, Jehova atatenda, maana yeye ni mwaminifu. Mungu hakuunganisha baraka yako na mtu fulani, ameunganisha baraka yako na imani, na imani inaweza ikatembea, inaweza ikatoka hapa na ikaenda pale. Ninakutangazia mchana wa leo, the Lord God of Israel, Mungu ninayemwabudu atakupigania, atasimama nawe. You are more than a conqueror in the mighty name of Jesus. Shukuru Bwana kwa maana ni mwema. Mpe Yesu makofi mazuri. Thank you Lord. Shukuru ni Bwana ni mwema,
Fadhili zake za milele.
mwinueni Bwana ni mwema,
Fadhili zake za milele.
tukuzeni Bwana ni mwema,
Fadhili zake za milele.
shukuru ni Bwana ni mwema,
Fadhili zake za milele.
fadhili zake za milele,
Fadhili zake za milele.
fadhili zake za milele.
Fadhili zake za milele.
Acha nikupatie tu dakika hii umwambie Bwana nini unataka akufanyie siku ya leo, kabla siku mbili hazijaisha, wiki hiyo tunaingia haijaisha. Niki urabatara? Usiombe maombi ambayo ni ya mwaka unaokuja ama ni ya mwezi unaokuja. Nataka yale mambo ambayo yanaitwa urgent, yale mambo ambayo ni ya muhimu ama ni ya dharura, unataka Bwana autende huo muujiza kwa haraka. Yani wengine wanasema ni leo Bwana kabla ya jioni, wengine wanasema before Tuesday, before Wednesday, before Thursday, na wengine wanasema Baba before Sunday. Naomba huu muujiza ukawe umetendeka. Ingia mbele za Bwana, mwambie Bwana, maana yuko hapa anakugojea, umwambie vile unavyotaka na atatenda kwa sababu ameaminika. Mwambie Bwana kile unataka kufanyiwa siku ya leo, siku ya kesho, siku ya Wednesday, Tuesday, Thursday, Friday. Mwambie Bwana ni muujiza gani huu ambao unahitaji Bwana akaweze kutenda siku ya Wednesday, siku ya Tuesday, siku ya Thursday. Si Mungu wangu ni mwaminifu, my friend. Nimemtumikia kwa hii miaka na nimemuona akiwa mwaminifu, nimemuona akiwa Mungu wa kushangaza, nimemuona ukiwa Mungu wa ajabu. Mwambie Bwana unachohitaji mchana wa leo. He is able, he is able, he is able, my Father. He is able to perform that miracle today. He is able to perform that miracle today. Unataka nini? Unataka Bwana afanye nini leo? Unataka Bwana afanye nini kesho? Unataka nini Mungu afanye Wednesday, Tuesday, Thursday? Unataka Mungu afanye nini Friday? Ninataka maombi ya wiki yawekwe mbele za Bwana. Wiki hiyo tunakuja, itabirie, itabirie, itabirie. Inenee mbele za Bwana, mwambie Bwana kile unahitaji. Nena mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, mwambie Bwana kile unataka afanye before Tuesday, before Wednesday, before evening. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Hii ndiyo faida ya kuwa kanisa la kiroho. Hii ndiyo faida, unapewa nafasi ya kuongea na Mungu wako. Hii ndiyo faida, Roho wa Bwana anakupatia nafasi. Hii ndiyo faida ya kuongea na Baba, unapewa nafasi uongee na Jehova, umwambie vile unavyotaka afanye kabla ya jioni. Yes Lord Jesus Christ. Let money come on my way, Lord. Let money come on my way, Lord. Let money come on my way, Lord. Kwa ajili ya all projects ambazo niko nazo, kwa ajili ya maono niliyo nayo kwa hii huduma, kwa ajili ya maono niliyo nayo kwa wapendwa hawa. Let money come on my way, Lord.
In the name of Jesus. Asubuhi na mchana wa leo Bwana, siku ya kesho, siku ya Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, ninatangaza zitakuwa ni siku za baraka, siku ambazo utanitumania asubuhi, mchana na jioni, siku ambazo utatenda mambo ya ajabu in my life, siku ambazo utashangaza moyo wangu kwa matendo yako. Let money come on my way, your protection Lord, in the name of Jesus. Amani, afya nzuri ndio ninaomba kwangu na jamii, familia yangu. Heal my mom, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Lord God of Israel, nimekataa huzuni, nimekataa magonjwa Bwana mama Bwana, wiki hiyo ambayo tunaingia accident, mikosi ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Let money come on my way, Lord. Let money come on my way, Lord. I need money, Lord Jehovah God, ili nikaweze kukutana na haya mambo na kuyatimiza, kwa maana unaweza. Lord, I thank you. Lord, I bless you. I worship you, Lord. Thank you, Jesus. Tunaweza tukaketi mbele za Bwana na